Tulizoziona, alafu leo nitamalizia na moja tu kwa dakika chache sana, wala hatutachukua muda mwingi. Lakini nikutie moyo, kuna watu walikuwa wanapata shida tulivyokuwa tunaendelea kuabudu hapo, nasema mbona sasa hatuanzi kuomba, tunapoteza muda. Nikutie moyo tu, mtu wa Mungu, Mungu anajua mahitaji yako kabla hata haujayatamka. Haleluya. Sio swala la muda gani unatumia kwenye maombi ndio inayo determine wewe kupata majibu ya hayo maombi. Kule kuwa kwenye ibada, Mungu anaweza kujibu maombi kabla hata hatujatamka. Haleluya. Kwa hiyo usione tulikuwa tunapoteza muda hapa kumwabudu Mungu. Kuna watu wanakwazikaga, yani wanakwazika kwamba wanatupotezea muda mwe. Wangejua tumekuja kuomba. Haleluya. Maombi ni mawasiliano ya rohoni ya moja kwa moja kati ya mtu na nani? Na Mungu. Lakini nikakwambia pia maombi ni uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtu na Mungu. Huwezi kuomba, huwezi kuzungumza na mtu ambaye huna uhusiano naye. Haleluya. Ehe, ndio maana maombi tunasema ni mahusiano au uhusiano kati ya mtu, uhusiano wa moja kwa moja kati yako wewe na yule unayemwomba. Lakini tafsiri ya tatu nilikwambia maombi ni kushughulika na ulimwengu wa roho ili kupata matokeo katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Nikakupa mfano kutoka kitabu kile cha Kutoka 17:8 mpaka 16, Musa alipokwenda kupigana ile vita na Amaleki. Musa hakwenda kwenye uwanja wa mapambano. Aliyekwenda kwenye uwanja wa mapambano ni nani? Yoshua, wale mliokuwepo. Lakini Musa alipandisha mlimani yeye Musa pamoja na nani? Na Huri pamoja na nani? Na Haruni. Nikakwambia katika macho ya kibinadamu ingeonekana kama Musa ni muoga, anategea vita, amemtanguliza nani? Yoshua, lakini yeye amechukua njia nyepesi kwenda kujificha. Lakini tulipotazama ile hadithi ikaonekana kumbe aliyekuwa ana determine, sasa Kiswahili chake hapa, unajua mimi ni Mwaya,
Anaamua.
aliyekuwa anaamua, in fact aliyekuwa anaamua nani ashinde ile vita sio Yoshua aliyekuwa kwenye uwanja wa mapambano, bali ni nani? Ni Musa aliyekuwa mlimani. Wale waliokuwa vitani hawamuoni Musa, wala hata wengine hawakujua hata kama kuna mtu mahali fulani ndio ameshika remote. Yoshua tu ndio alijua kwamba nyie msione hapa mimi napata ujasiri, kuna mtu amenishikia remote kule mlimani. Akisukuma maombi Israeli tunashinda, akichoka Musa tunapigwa, tunarudi nyuma. Wale wapambe wakaamua kuinua ile mikono kwamba sasa we Musa keti, sisi tutashirikiana na wewe kwenye haya maombi, tutasukuma. Wakasukuma yale maombi mpaka Yoshua akashinda ile vita. Haleluya. Sasa leo nataka nikupe tafsiri nyingine tena nyepesi ya maombi. Maombi ni kuruhusu mbingu ziingilie ili kutoa msaada unaohitajika. Maombi ni kuruhusu mbingu ziingilie kati, kama unaweza kutumia na hilo neno kati, ili kutoa msaada unaohitajika kwa wakati huo. Mstari gani ule kwenye Biblia unasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale? Unapatikana wapi wapendwa? Wale tuliokuwepo tulikuwa na Bible study nzuri. Ehe, mstari huo unapatikana wapi?
Rumi 8:28.
Warumi
8:28.
8. Mbona mnaongea kama mna mashaka mashaka hivi?
28.
Warumi 8:28. Aya, ngoja tuusome. Warumi, mbona utafikiri kwenye hii Biblia yangu alisahau kuweka kitabu cha Warumi? Warumi 8:28, Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja. We are his co-workers. Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu, ni watenda kazi wenza na Mungu. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake, ambao ni mimi na wewe. Sasa nimekwambia maombi ni kuruhusu. Vijana wanasema zingatia hilo neno kuruhusu. Zingatia hilo neno nini? Kuruhusu. Kumbe kuna namna ambayo usiporuhusu mbingu hazitaingilia kwa lazima kutoa msaada unaohitajika.
Hiyo haimaanishi kwamba mbingu hazina uwezo wa kutoa ule msaada, au mbingu na zenyewe zinahitaji zifanye application mahali pengine tena ili zipate huo msaada unaohitajika. Ile nguvu ya kutoa msaada ipo, it's just there, ipo tu, ila wewe tu hujaruhusu. Zamani tulikuwa tunasema sema su. Nafahamu hiyo sema su, eh? Wewe hujasema su. Mwambie jirani yako sema su. Ili mbingu ziingilie, zitoe msaada tunaohitaji. Kwa hiyo si mnakumbuka hadithi ya Musa wakati wanakaribia kuvuka bahari ya Shamu, huku nyuma majeshi yanakuja. Wale jamaa walipofika pale akamwambia hivi Musa, alafu unajua tukifika kwenye matatizo pale ndio kila mtu anakuwaga mjuaji. Nasema Musa, ila tulikwambia, una uhakika na huko unakotupeleka? Sema yeye na uhakika, Mungu amenituma. Haya, kiko wapi sasa? Kule Misri ni kweli tulikuwa na mateso, lakini tulikuwa tunakula. Tulikuwa tunajua hatutakufa kwa njaa. Kimbelembele chako umetuzoazoa, umetuleta hapa. Haya sasa tuambie. Musa naye akaanza kupata mashaka kidogo. Akarudi kwa Mungu. Mungu naye akarudi kwa Musa. Yaani Musa anarudi kwa Mungu, Mungu naye anarudi kwa Musa. Kwamba hivi Musa, mimi nina nini nawe? Mbona mimi na wewe tulishamaliza hili jambo? Unakumbuka nilikupaga fimbo ukiwa kule Misri? Ile fimbo uliitumia kufanya miujiza mingi sana. Nini kimetokea? Hapo kumbuka majeshi yanazidi kusogea. Hawaoni. Sasa ni rahisi sana kwetu sisi kwa sababu tumeshasoma kwenye Biblia. Wao walikuwa hawajawahi kusikia kama bahari inapasukaga. Yaani tangu wamezaliwa wamefikisha miaka 42, miaka 60, miaka 78, hawajawahi kusikia mahali kokote kwamba eti bahari inawezaga kupasuka. Kwa hiyo huo msamiati kwenye vinywa vyao haukuwepo. Kwa hiyo walikuwa hawaoni namna yoyote ile kwamba tunaweza tukavuka kwa haraka kabla hawa jamaa hawajatukamata. Kwa hiyo walivyomlilia Musa, Musa naye akamwambia Mungu, hapa mimi sasa nimeshindwa. Mungu akamwambia, hii sio swala langu, ni la kwako. Wewe ndio umeshikilia huo muujiza. Mimi tena une ukwe muujiza, wewe nyosha tu hiyo fimbo. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Musa aliponyosha ile fimbo, maji yaligawanyika, hayakugawanyika? Sasa niambie, ile nguvu ya kugawanya yale maji ilikuwa kwenye fimbo? Ilikuwa kwa Musa? Ilikuwa kwa nani? Okay, wakati bahari haijapasuka, ule uwezo wa kugawanya bahari ulikuwepo au haukuwepo?
Ulikuwepo.
Ulikuwepo. Kwa nini bahari ilikuwa haigawanyiki?
Musa hakuwa na ruhusu.
Mkuu wa jimbo anasema Musa alikuwa hajasema suu. Haleluya. Kwa hiyo nimekwambia maombi kwa tafsiri nyingine ni kuruhusu mbingu ziingilie kati. Yaani mbingu ziko tayari tu. Ziko tayari zinasubiri tu wewe useme suu. Kadri wewe unavyolalamika na kusikitika mambo yamekuwa magumu, hatuna mpenyo, ndio na mbingu nazo zinasikitika, huyu mbona asemi suu? Yaani tunatamani tu aseme suu tuingilie kati. Mungu hufanya kazi pamoja na sisi. Haleluya. Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Kuna vitu vingi sana havijatokea. Kuna mpenyo mkubwa sana haujafunguka, ni kwa sababu hatujasema suu. Haleluya. Na hiyo suu tunaisemea kwenye maombi. Huwa napenda sana hii hadithi ambayo huwa inanirahisishia kuleta fundisho kubwa ndani ya muda mfupi. Nimewahi kuitoa mahali pengi ambapo nimesimama kuzungumza, na wewe itakusaidia kama hujawahi kuisikia. Hii hadithi nilisikia muda miaka mingi sana imepita. Nilisimuliwa juu ya safari ya bwana mmoja ambaye alikuwa anasafiri safari ya mbali sana kwa kutumia merikebu. Merikebu ni Kiswahili. Sisi wahenga ndio tulikuwa tunasema merikebu. Siku hizi inaitwa meli. Alikuwa anasafiri kwa kutumia merikebu. Na wakati huo teknolojia ilikuwa haijawa kubwa sana. Kwa hiyo mtu alikuwa anasafiri kwa miezi kutoka labda bara moja kwenda bara nyingine, na ilikuwa inatakiwa awe na nauli ya kulipia ili aweze kuingia kwenye ile meli na kupata nafasi ya kuendelea na ile safari yake.
Sasa bahati mbaya sana huyu ndugu hakuwa na fedha ya kutosha. Fedha yake ilikuwa inamsaidia kulipia tiketi tu. Basi akajiambia moyoni mwake kwamba nitanunua vyakula vichache ambavyo nitaweza kusafiri navyo, na kwa sababu nina tiketi, ninaamini nitakuwa nakula kidogo kidogo mpaka nitakapofika mwisho wa safari yangu. Sikumbuki alinunua nini, lakini akanunua vyakula vichache. Kwa hiyo akaingia kwenye meli, meli ikang'oa nanga, safari ikaanza. Kwa hiyo amesafiri wiki ya kwanza, bado na kile chakula chake anakula kidogo kidogo, safari inaendelea. Walipofika wiki ya pili, wiki ya tatu, chakula chake kikakoma, maana yake akaishiwa, na nimekwambia ni safari ya muda mrefu. Sasa mule kwenye meli huwa kuna mgahawa, wale ambao wamesafiri na zile meli kubwa, kuna mgahawa wanapika chakula kule. Sasa kila ikifika muda wa chakula, wenzake inagongwa kengele, wenzake wanaingia kwenye mgahawa, wanaenda kupata nini? Chakula. Yeye kwa sababu hana fedha za kununulia chakula, wanapokwenda kwenye mgahawa kula, yeye anaingia chumbani kwake, anamega kisiese chake kidogo na maji, safari inaendelea. Sasa chakula kilipoisha, akakaa siku ya kwanza na njaa, akakaa siku ya pili na njaa, safari bado inaendelea. Siku ya tatu akakaa na njaa, safari bado inaendelea. Akaazimu moyoni mwake kwamba itakapopigwa kengele ya kwenda kwenye mgahawa, mimi nitazama kwenye mgahawa hivyo hivyo, na bahati nzuri huwa tunalipa baada ya kula. Kwa hiyo nitaenda nitakula, alafu yatakayofuata baada ya hapo Mungu mwenyewe anafanya nini? Anajua. Kama wakiamua kunitosa kwenye maji ni sawa, kwa sababu hata wasiponitosa bado nitakufa. Kwa nini? Kwa njaa. Kwa hiyo bora nife nikiwa nimeshiba. Kwa hiyo ilipopigwa kengele kwa ajili ya chakula kesho yake, yule bwana akaingia kwenye mgahawa. Na unajua kwa sababu hana uhakika wa kula tena, akaagiza vyakula, yani utafikiri ndio mwisho wa dunia. Akaagiza mayai, maziwa ya mgando, akaagiza karanga, chipsi, Pepsi, akaagiza matunda, machungwa, parachichi, vyote. Utafikiri nilikuwepo. Akala, amekula tani yake na ameshiba. Sasa ndio picha la kutisha linaanzia hapo sasa. Natokaje humu ndani? Kwa hiyo akanyanyuka pale kwenye meza yake, akasogea kwenye sinki la kunawia mikono, kwa sababu si unajua watu, unajua kila mtu ana hela, yani huwezi kuanza kumfuata mtu, wewe mbona hujalipa? Akanawa mikono yake vizuri, akatoka kama anajinyosha, anapiga mluzi. Akafanikiwa kutoka kwenye mlango wa mgahawa. Akatoka na furaha kubwa sana kwamba nimefanikiwa kula na hawajanidai nini? Fedha. Sasa unajua jambo likiwa linakukereketa moyoni, unatamani umsimulie na mtu mwingine. Si akajichanganya bwana, akamsimulia jirani yake. Akamwambia, rafiki yangu, huwezi kuamini, nimekula na sijatozwa fedha yoyote. Sasa yule jirani yake akaanza kumshangaa, kwani we rafiki yangu hauna tiketi ya safari? Akasema tiketi ninayo. Akasema mbona tiketi imelipia chakula chote cha safari nzima, yani kuanzia siku ya kwanza unaanza safari mpaka siku unamaliza, ile tiketi imelipia chakula. Unaweza kupata picha. Unafikiri alifurahi au alisikitika? Alisikitika wakati amepata fursa ya kula. Bwana asifiwe. Ndivyo tulivyo na sisi katika ulimwengu wa roho. Unajua pazia la hekalu lilipopasuka, sisi ambao si Waebrania hatuwezi kujua. Kumbuka kule patakatifu pa patakatifu alikuwaga anaingia kuhani mkuu peke yake, tena mara moja, na watu walikuwa hawajui kule ndani kuna nini. Haruhusiwi hata makuhani tu wengine hawaruhusiwi kuingia kule, kwa hiyo hawajawahi kupaonaga kule, ni kuhani mkuu peke yake. Sasa pata picha mtafaruku uliokuwepo siku ile.
Lilipopasuka pazia la hekalu, watu wakajikuta wamepaona patakatifu pa patakatifu. Usidhani kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Walisema, hey, twafa. Leo sisi tumeona kule patakatifu pa patakatifu. Ni mwiko mkubwa sana. Lakini kithiolojia maana yake tulipewa access. Haleluya. Tulipewa nafasi, tulipewa fursa ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Haleluya. Sasa kuna vitu havitokei kwa sababu tu wewe hujafanya, ama kwa sababu hujui haki ulionayo, hujui nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho. Kama huyu msafiri alikuwa amelipia chakula chote, lakini fikiria ameishi kwa njaa karibia mwezi mzima. Ndivyo tulivyo na sisi wa Kristo. Wakati mwingine hauombi ni kwa sababu haujui wewe una nafasi gani kwenye maombi, kwamba ukiomba nini kinaweza kutokea. Na kwa sababu hujui huombi. Hebu fikiria umejinyima vitu vingapi kwa sababu tu hujaomba. Bwana asifiwe. Fikiria tu ni vitu vingapi vimeshindwa kutokea kwenye maisha yako kwa sababu tu hujaomba. Au niigeuze, fikiria ni vitu vingapi vingekuwa vimetokea kama ungekuwa umeomba. Haleluya. Kwenye huduma yako, kwenye usharika wenu, kwa mchungaji wako, kwenye watoto wako, kwenye familia yenu, kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, kwenye chochote, kwenye kuku. Mtumishi mmoja alitusimulia akasema, mimi nilikuwa nafuga kuku wa kienyeji, lakini kila nikifuga wanakufa, kila nikifuga wanakufa. Nimejaribu kutumia madaktari, nimetumia miti shamba, sijui mnawapa kuku wanakufa. Anasema siku moja nikapata hasira, nikaingia kwenye banda, nikaanza kushika kuku mmoja mmoja, ninamwambia kuku, wewe hautakufa, utataga mayai na kifo chako kitakuwa mimi kukuchinja kwa ajili ya kukula nyama. Namshika mwingine, wewe kuku hautakufa. Anasema aliwashika kuku wote kwenye banda, anawatamkia hawatakufa. Baada ya pale, kile kifo cha kuku kilikoma. Siku tumeenda kumtembelea, tulikuta ana kuku wengi kwenye banda na mayai. Akatuambia sasa hivi mpaka ninauza mayai kule ofisini kwangu, yaani wanasubiri kwa hamu sana niwapelekee mayai. Bwana asifiwe. Use your physics. Use your biology. Hapo biology haihusiki. Haleluya. Kumbe kile kifo cha kuku kilikuwa kinasubiri tu huyu dada aseme nini? Su, ili mbingu ziingilie kati, kuku aache kufa. Haleluya, haleluya. Sawa, sasa sisi wengine ni walimu, naomba niishie hapo. Tuingie kuomba. Haleluya. Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Sisi ni Watanzania, si ndio? Kuna mtu ambaye sio Mtanzania hapa? Watanzania tuna makabila mangapi kama unafahamu? 120 na ngapi? Nafikiri yako zaidi ya 120. Mungu ametubariki sana. Na kuwa kwetu na makabila mengi ni utajiri. Haleluya. Ni utajiri. Hata hapa tulipokaa tuko makabila mengi sana. Kutoka kaskazini mwa nchi, kutoka kusini mwa nchi, kutoka katikati mwa nchi, kutoka mbalimbali. Mungu ametupa utajiri huo. Mimi ni Mhaya, mke wangu ni Mchaga. Ndio utajiri wenyewe huo. Haleluya. Sijui watoto wetu ni wa nini. Watakuwa wasafi kwa sababu wamezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kwa ajili ya nchi. Wewe kuwa Mtanzania sio bahati wala sio bahati mbaya. Kuna vijana wanasemaga bora mimi ningezaliwa mbwa Marekani kuliko kuzaliwa binadamu Tanzania. Ni kwa sababu wanatamani lile life la mbele. Nikisema mbele mnafahamu wahenga, mnajua mbele. Sisi vijana tunajua ukisema mbele manake mamtoni, majuu. Kwa hiyo vijana wanatamani lile life la mbele. Kwa hiyo naona afadhali ningekuwa mbwa mbele kuliko kuwa mwanadamu Mbeya.
Sasa wewe kuzaliwa Meta, wewe kuzaliwa Makandana, sio bahati nzuri wala sio bahati mbaya. Ni mpango kamili wa Mungu. Asante mtumishi, nilitaka kuiitisha sasa hivi. Naomba tu tuilete, tuitandike kabisa hapa kwenye meza yetu. Wewe rangi ya njano inamaanisha nini? Nyeusi, bluu, kijani. Kwa hiyo sisi kuzaliwa Tanzania ni kwa makusudi kamili kabisa. Wewe una jambo la kufanya kwenye nchi hii. Haleluya. Unalo la kufanya. Unaweza ukajiona mdogo sana, unaweza ukajiona jina lako lijulikani mahali popote. Hakuna hata kwa katibu kata haujulikani, hata kwa mtendaji wa kijiji haujulikani, lakini ulimwengu wa roho uliokusudia wewe uzaliwe na uitwe Mtanzania ulikuleta kwa sababu. You have a role to play in this country. Unao wajibu wa kufanya kwenye nchi hii. Kama sio katika ulimwengu wa mwili, basi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sisi hatutaki kuwa watu wa kulalamika tu kila siku, nchi hii inaliwa, nchi hii ina wenyewe, nchi hii. Sasa wewe ni nani? Wewe ndio unatakiwa uwe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji sasa leo tuseme su ili nchi yetu iwe vile tunavyoitaka iwe, au iwe vile Mungu anavyoikusudia iwe. Bahati nzuri sana tunafahamu kila nchi ina wito, kila mipaka. Unaweza kusema hii mipaka waliweka wakoloni. Ni kweli waliweka wakoloni, lakini kwa makusudi ya Mungu. Haleluya. Kila nchi ina makusudi yake. Nchi yetu pia ina makusudi. Tunafahamu ya kwamba nchi yetu ni makimbilio. Unafahamu? Huo ndio wito mkubwa, pamoja na wito mwingine tulionao kama nchi, lakini Mungu ameweka kwenye Tanzania kuwa nchi ya makimbilio. Lakini Mungu ameweka Tanzania kuwa mpatanishi, kuwa msuluhishi, kuwa mtu wa kutafuta nini? Amani. Miaka ile ya 50 kwenda miaka ya 60, nchi nyingi sana zilipata uhuru kupitia Tanzania. Haleluya. Tanzania imehost, Tanzania imetunza, imepokea wapigania uhuru wengi sana wa nchi zao wamekuja hapa, na bado tuna makumbusho mahali pengi pengi kwamba hapa walikaa sijui watu wa Msumbiji, hapa walikaa watu wa South Africa, hapa walikaa sijui watu wa Namibia, hapa kuna nyumba alikaa mpigania uhuru sijui wa nchi gani, Tanzania. Haleluya. Nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo nchi yetu imebarikiwa sana. Baraka hiyo kwa vyovyote vile ulimwengu wa giza hauwezi kuipenda kwa namna yoyote ile. Lakini nyinyi mnafahamu sisi ni mojawapo kati ya nchi ambazo tulipata uhuru bila kufanya nini? Bila kumwaga damu. Hiyo haijatokea tu by chance. Yaani haijatokea tu kwa sababu za kihistoria au kwa sababu hayati Nyerere alikuwa na akili sana. Kuna nchi zilikuwa na vichwa lakini zilimwaga damu. Haleluya. Kwa hiyo liko kusudi jema kabisa la Tanzania ambalo Mungu ameikusudia Tanzania iwe baraka kwa dunia na ulimwengu. Haleluya. Unafahamu ya kwamba Tanzania ndio nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko nchi zote za wapi? Za Afrika. Lakini nikuongezee point. Ndio nchi ambayo ina mlima mrefu ambao umetokeza ghafla duniani. Mlima mrefu kuliko yote ni mlima Everest. Unafahamu? Uko nchi gani? Achana nayo, hautaulizwa mbinguni hilo swali. Mlima Everest, watu wa jiografia wanatuambia haujainuka ghafla, yani umeanza kidogo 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 kidogo, una safu.
Lakini mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu duniani ambao umeinuka ghafla, yani unaanzia hapa alafu ghafla unapanda, yani slope yake ni kali sana. Yaani mwinuko wake ni mkali kwa kiwango hicho. Nataka tu nikwambie baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye nchi yetu. Unafahamu mbuga ya Serengeti ndio mbuga ambayo inatambulika duniani, mojawapo ya vivutio duniani, Serengeti imo. Serengeti iko Kongo, iko Zambia, iko nchi gani? Mkoa gani? Hapo sasa. Sasa hata vivutio hamtembelei, ndio maana mpate hata mzigo wa kuombea nchi. Kitulo tu hamjawahi kufika. Baba msaidizi anasema hata Kimondo. Wangapi tumewahi kufika pale Kimondo? Wangapi? Nyosha vizuri. Wangapi tumewahi kufika Kimondo? Mbozi hapo. He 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 he. Itabidi maombi yajayo mtumishi. Kongamano tukalifanyie pale kwenye Kimondo. Kama ndio hivi. He. Watu ndio maana hatupati hata mzigo wa kuombea nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kitabu kile cha, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi. Tutaombea mambo matatu, tutaenda nayo yote kwa sababu ya muda. Zaburi 33 mstari wa 12, Zaburi 33 mstari wa 12, alafu Yeremia 29 mstari wa 7. Zaburi 33 mstari wa 12, alafu tutasoma Yeremia 29 mstari wa 7. Zaburi 33:12 nasema hivi: heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana ni nani? Ni Mungu wao. Na sisi tunataka Bwana atawale juu ya ardhi ya Tanzania. Tukisema Bwana atawale, maana yake, si unajua Yesu alisema ufalme wako uje, si ndio? Maana yake mifumo ya kuendesha nchi yetu iwe kama mifumo ya makao makuu ambako ni wapi? Mbinguni. Lugha yetu iwe ya kimbingu mbingu, haki yetu iwe ya kimbingu mbingu, sijui nini hiyo za kimbingu mbingu. Haleluya. Lakini Yeremia 29:7 inasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Hicho kipande kiweke kwenye mabano, alafu wewe kama hujakisoma. Kautakieni amani mji ule, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kuna watu wanaonaga mambo ya kuombea ombea amani, kuombea viongozi, kuombea nchi, hayo hayanihusu. Mimi nina shamba langu pale Songwe, navuna mahindi yangu, nauza, maisha yangu yanaenda. Anaona kama mambo ya nchi, mambo ya taifa yako mbali sana, hayamuhusu. Mambo ya viongozi wa kisiasa yako mbali sana, hayamuhusu. Lakini anasahau hao hapa ndio wanamuamulia kodi ya kulipa. Hao hapa ndio wanamuamulia nguo ya kuvaa. Hao hapa ndio wanamuamulia mbolea iuzwe kwa ruzuku au iuzwe kwa, ni wanasiasa. Hao ndio wanaamua kanisa analosali lifungwe au lifunguliwe. Ni wanasiasa. Haleluya. Kwa hiyo usione kama hili jambo liko mbali sana na wewe, linakuhusu mpendwa. Ndio maana leo tunahitaji wote tuseme nini? Su. Sasa kabla sijaendelea sana, kuna mpendwa miongoni mwetu ana mzigo sana na kuombea taifa, na nilimuomba aje aseme kwa dakika chache tu. Mungu amekuwa akiwatumia maeneo katika mazingira tofauti tofauti kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Madam Gloria kama yupo, kwa dakika 5 tu aseme mambo machache. Najua kuna mambo mengine ya ndani sana, yale ya ndani sana naomba usiyaseme. Hayo tunayaongeaga tu kwenye chumba cha siri.
Nyosha bendera yako juu. Tanzania. Dumisha
Dumisha uhuru na umoja
wake kwa waume,
wake kwa waume na watoto.
Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako wa kike na kiume tunaisogelea madhabahu yako e Bwana. Sante maana umeiona Gosheni ya Tanzania jioni ya leo ikiwa mahali hapa Ruanda e Bwana. Sisi ni kundi dogo miongoni mwa Watanzania wengi ambao jioni ya leo tunasimama kuisogeza nchi yetu, tunasimama kulisogeza taifa letu, tunasimama kuitaja Tanzania kwenye madhabahu yako e Bwana. Asante maana umeipenda nchi yetu, asante maana umeipendelea, umeipa vivutio vingi, umeipa rasilimali nyingi, umeweka fedha nyingi, umeipa watu wa aina tofauti tofauti, umeipa watu wenye akili nyingi. Tunakubariki e Bwana. Umeweka uoto wa asili wenye faida nyingi e Mungu, kuanzia kusini kabisa kwenye nchi ya Mtwara mpaka kaskazini kabisa kwenye mkoa wa Kagera mpaka magharibi kabisa kwenye mkoa wa Kigoma, e Bwana, mpaka mashariki kabisa kwenye mkoa wa Dar es Salaam na visiwa vya Unguja na visiwa vya Mafia. E Bwana, nchi yetu ni tajiri, nchi yetu umeipenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini tutazame e Bwana, tutazame sasa hivi, tutazame sasa hivi, eti tunasema nchi yetu ni maskini, na katika vigezo na viwango vya kiuchumi
Mwanamume au mwanamke, kwa matakwa yake ameipeleka nchi yetu kwenye madhabahu ya giza, akaitaja mikoa ya nchi yetu na wilaya na vitongoji angalifu katika ulimwengu, na mikoa yetu ikatajwa na makabila yetu yakatajwa na vitongoji vyake katika ulimwengu wa roho. Tunairejesha nchi yetu mahali pake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakutoa Tanzania kwenye mapango, kwenye misitu aliyotambika, kwenye madhabahu alizozienea za giza. Tunachomoka, tunawatoa Watanzania. Watanzania sio mrubuni, Watanzania sio wajinga.
Amen, amen. Ukiwa katika uwepo wa kuomba, ukiwa hivyo hivyo katika uwepo wa kuomba, tuna mambo mawili sasa tunakwenda kufanya. Jambo la kwanza sasa tunaenda kufuta, tunaenda kubatilisha, tunaenda kutengua, tunaenda kukataa ibada zote za sanamu.
Imetosha, imetosha. Wewe mwenyewe unaitafuta Tanzania huioni, hauielewi, hauelewi kwa nini iko jinsi ilivyo. Unaitafuta Tanzania uliyoifanya huelewi, huoni wala huelewi kinachoendelea. Tumewezaje kutulia? Tumewezaje kunyamaza? Tumewezaje kutuacha katika ulimwengu wa roho? Kila aliyetutaja, aliyetupumbaza, aliyetupulizia, aliyetupumbaza kwa manuizi, kwa maibilisi, akatuwekea uoga wa kutufanya tusikatae ujinga, tusikatae uovu, turubuniwe. Eti watu wanarubuniwa na t-shirt na kofia na vishilingi 5,000, 20,000, watu wazima. Huu ni upumbavu. Tunatubu na kukataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila uganga, uchawi, ushirikina, maibilisi, manuizi ya kuwapumbaza Watanzania, wanapeleka rushwa 20,000, 50,000, 200,000, 500,000, tunauza nchi. Upumbavu huu tunaurudisha ulikotoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watanzania sio wapumbavu, Watanzania sio wajinga, sio masikini. Tunatoa kila maneno yaliyonenwa, kila ukiri uliofanywa, kila sadaka iliyotolewa, yakatajwa makabila yetu, ikatajwa vitongoji vyetu, ikatajwa Jue na mataifa watajua